Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki.
Hello guys, welcome to yet another show ya Chapa Kazi. As we always say, kazi ni kazi. As long as it's bringing something on your table and as long as haumwibii mtu. So today on our show tunataka kuangalia vile watu wanapanda mimea. We are actually having a farmer and we want him kwa sababu ni a youth, someone mwenye ameprove that against all odds za kukua youth, you can still do something and at the same time you can bring something on your table yenye una feel proud at the end of it all. So keep it locked and be with us until mwisho. I am your host Silvia Chemtai. Kumbuka, chapa kazi kila wakati.
Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Usichague kazi, kazi ni kazi. Mungu atabariki.
So today in our show we have this young farmer who has dedicated his time and energy to ensure that he has something on his table. Like we always say, ni chapa kazi, and is actually proving that being young does not mean that you should just sit around. So I'm going to give him an opportunity to introduce himself so that we can get to learn and understand how growing crops is easy or hard. So maybe you can introduce yourself to our viewers.
So good afternoon, and thank you for this opportunity. I'm so delighted that you guys have come. My name is Shirao Vincent, and I'm happy that you guys have managed to come here today.
So, Shirao Vincent, can you maybe tell our people what you're doing? What is it that unafanya on a daily basis?
Okay, I do work. Yes, I have my work that I'm doing. But apart from that, I am a young farmer. So as you can see, I have some mbogas here. I have mahindi. Yeah, that is what I do for a living. Yes.
So, with the way you're speaking, it shows that you have passion for your work.
But of course, I do have passion and I do love what I do. Yes, yes.
You've said earlier that you work and you're still farming. So, okay, employer wake usimvute kazi. But between farming and working, which one is now Vincent?
Okay. Working, yeah, I think both of them, like I can say both of them, because where I'm farming, where I'm doing the farming is where my work is.
Okay.
So I get the chance to do my farming. So I do multitask my work. I do work and I do have the time to be in the farm.
So there is no particular time wakati boss anatoka pale nje anakwambia, "Vincent, hujafanya hivi."
No, no, not really, because my boss is so supportive. And aside from him being so supportive, we do share a lot of things, like even the farming here, tunashare na yeye some of the maize crops you can see there. Kuna part yake hapo hivyo, so I can't say for sure that huwa ananipigia kelele, ananikelelesha because hata yeye kuna mboga zake hapo kwa shamba.
Okay.
Yes.
So from how you're saying, it means the land is not yours, but it's for the maybe your workplace, but wameku allow that you use it.
Yes, exactly. The land is at my workplace, but my boss ameniruhusu to utilize the place because vile unaona the land is so big na hatungewacha tu ikae hivyo. That's why niliona so convenient that I start doing the small farm. Nikapanda mahindi, nikapanda mboga, and I'm hoping in the near future I'll be able to plant everything here. Yes.
So how long have you been doing this kind of work?
Okay, for about 4 months now. Yes.
So what actually encouraged you to start farming?
No, si kurealize hiyo 4 months. Hii ni kitu imekuwa kwa damu. Kuwa mkulima ni kitu imekuwa part of me since way before. So mimi kurealize this place, nimerealize hivyo kitambo. So saizi as you can see, nime manage kupanda mahindi na mboga. Yes.
So according to how you're speaking, it shows that capital was not an issue to you.
You know, as the saying goes, money is not enough. Hata ukifanya kazi, bado pesa haitatosha. So lazima tu ukatafute other means of getting money. Yeah, that's why nilikaa nikaona hii place ni kubwa, kuna shamba kubwa hapa, na kwa kutumia ujuzi wangu wa kupanda, naweza nikalima nikapanda, na bado at the end naweza nikauza hizo mboga, so I get some extra cash.
So unlike watu wengine hapo mbele wenye wanapata tabu, to you capital was never an issue, ama?
No, it was. I can't say that for sure I had money to start all of this. Capital was an issue.
So how did you manage maybe to come up with your first capital ya kuanzisha hii kazi?
Okay, I have a friend who is so supportive. So nilimuita hapa hivi tukatembea naye hapo kwa shamba na akaona na akaniambia yenyewe, "Vincent, hapa kuna opportunity. If we start utilizing this place, unaweza go far." That's why alini lend some money na nikapata pesa ya kununua mbegu. That's why I started farming.
So how hard was it like wewe kuanzisha hii kazi? Was it something yenye ilikuwa tu kwa urahisi for you to do it, ama it was very hard for you to like finally kukaa hivi na kujiambia aje, I'm actually starting this kind of work?
Okay, it was hard, but of course singefanya peke yangu. Singefanya peke yangu. Lazima tu ningetafuta mtu wa kunisaidia. Juu mimi by the way singeenda kwa shamba peke yangu, nianze kulima, nianze kupanda all by myself. So I have someone mwenye tulienda naye kwa shamba, nikamwambia akanilimia na mimi nikakuja na mbegu. Yeah, so I had to kuja na mbegu na akanisaidia at the process that ndio tumefikia kwenye tuko.
So around here, do you do it alone ama you have someone who helps you when it comes to farming and everything, ama you unafanya kazi peke yako?
Yes, we can say that. It's like I'm the manager. I'm managing all this place, but niko na mtu mwenye ananisaidia. Juu hata ikifika wakati wa kung'oa magugu kwa shamba, kupalilia mahindi, I have someone mwenye ananisaidia. Of course naweza nikaenda kwa shamba nikalima, nikapalilia mwenyewe, but as you can see the place is so big, I can't do it by myself. So niko na mtu mwenye ananisaidia.
Going on that part here, ati you're having someone else to help you. Have you like mentored people so that they can also join this field, ama you've not like brought anyone on board?
No. Life is too hard. So lazima tu nimentor watu. Lazima nimentor wasee. So niko na group ka ya watu 10 hivi, niliwachukua nikawaleta, nikawaonyesha place, they were impressed, na nikawaambia hivi na hivi, hivi ndio tutafanya. Na ukiwa na passion unaweza nikakupatia place na uka utilize it. Yeah, so nimementor kaa wasee 10 and they are happy na washapanda hadi. Nimewagawia place na wameanza kupanda. Yes.
Oh, so with the kind of passion that you have, which was the first crop that popped in your mind na ukaamua mi naanza kupanda hii?
The first crop yenye ilikuja in mind was kupanda mboga. Unajua mboga lazima tu tukue na mboga. Yeah, so nilipanda sukuma ikiwa ya kwanza. Yes, sukuma and spinach. Yeah.
So after kama skuma ili take how long, ama how long does it take for a skuma ku grow?
Only miezi 3 na sukuma iko sawa. Yes.
So hii skuma we mwenyewe unapanda, unakula, ilipomea ulikula we mwenyewe ama you do it for selling purposes?
Okay, I don't do it for selling purposes. Ninakula, niko na mabeshte wenye wanakuja na wachunia, but of course juu hiyo sukuma naona imekuwa mingi, so nimeanza kuichuna, nimeongea na mama mboga huko kwenye nakaa, so naweza nikachuna hiyo sukuma, nimpeleke kazi za 200 hivi, so hapo hivyo siwezi nikakosa transport ya kunileta kazini. Yeah, so nimeanza kuiuza pia.
So as we can see, umegrow, kuna spinach, kuna mahindi. Most people wanaona kama kugrow mahindi it's something very hard.
Personally hata mimi naona kugrow mahindi is very hard.
I know.
So how long, what is the process of mtu kupanda mahindi? Unaanzia wapi mwanzo?
Yeah, I know the process is very long because mahindi ukipanda lazima ichukue miezi 9, 9 to 10 months before mahindi ikue. But sasa for me, mimi napenda mahindi. Mimi nimelelewa home, nimekuwa nakula mahindi nikitoka shule, nakuja nakuta zile mahindi mama amechamsha na napenda sana mahindi. So mimi si I don't care about how long it take, but mi nilipanda na kwa saizi penye imefikia inaelekea kukomaa.
Oh, so before uanze kunini, apart from now mahindi, sukuma na spinach, kuna any other crop that you're growing?
Yes, apart from mahindi, sukuma and spinach, niko na mboga za kienyeji pia. Yeah, unajua watu wengi wanapenda mboga za kienyeji. Nikiwa wa kwanza. Yeah, mi napenda mboga za kienyeji sana. Yeah, so nimepanda managu, nimepanda kunde, nimepanda mboga zingine zinaitwa kwa lugha yetu tunaita mito. Nimepanda zinaitwa murere. Hiyo ni kwa lugha yetu. I don't know how in your native language you call them, but mi najua in my mother tongue zinaitwa mito, zinaitwa murere. Nimepanda sageti, nimepanda sucha, hizo zote.
So having all this hapa inaonyesha that kila siku lazima kukuwe na maybe kumwagia maji, kukuwe na ile kutoa weeds. How do you manage? Unakuja asubuhi unamwaga maji, ama hiyo ni kazi umeachia the person mwenye anakuassist?
Okay, siwezi nikajifanya hivyo peke yangu. Mwanzo hata nikikuja asubuhi bado niko na kazi ingine yenye nafanya. Yeah, so niko na mtu mwenye nimeachia huku. Yeah, wakati wa mvua hatuwezi tukamwagilia maji, but wakati wenye kumekuwa na jua, tuko na borehole huku, iko na maji, so huwa naongea na huyu mwenye nimeachia huku, namwambia a make sure amemwagia mboga maji ili zisipate kukauka. So kila asubuhi na kila jioni ye make sure amemwagia mboga maji. Yes.
So maybe nikirudi pale nyuma, labda unapata watazamaji wanaweza taka kujua kama wewe tu una manage ama kuna wakati ambazo wewe mwenyewe ndio unaingia shambani.
Yeah, unajua tena huwezi ukategemea ati mtu mwenye umeandika akufanyie kila kitu. Maanake wewe ndio unajua shamba yako vile iko.
Kweli.
Yeah. Shamba ikiwa na uchafu, unaweza ukaandika mtu aende akakupalilie shamba, lakini they are after your money. After wamepalilia, watapalilia tu ndio wataacha magugu. Sasa mimi kama mimi mwenyewe, mi huwa naenda napata time, ninajicreatia time, ninaenda kwa shamba, ninaangalia kwenye kuna magugu, ninachukua jembe because I'm a young farmer and I know what farming is. So mi huenda kwa shamba, ninalima, ninapalilia mwenyewe, ninaunda mboga zangu zinakuwa in good shape. Yes.
So kwa hizo mboga zote zenye umesema, kuna ile favorite ya watu ama ule mama mboga pale anataka tu sukuma peke yake ndio uuze?
La hasha, kuna favorite ya watu. Na kama niliposema hapo mwanzo, nimepanda hadi managu. Na managu ndio ukiangalia sana, managu ndio inachukuliwa kwa wingi. Watu wengi hawapendi sukuma. Ya, watu hawapendi sukuma, lakini kunao wenye wanakula. Lakini sasa ile yenye inaenda sana ni managu. Yes.
Kama saizi tukiangalia pale tunaona mahindi yako ni kama kidogo, maybe tukiipea maybe mwezi moja ama how long will it take kwa hiyo mahindi nao itokezee watu wakule?
Okay, kwa mahindi yangu hapo hivyo ni venye nilichelewa kupanda. Unajua kwa mahindi kuna ile mahindi yenye unaweza ukapanda ile ya miezi 3, inachukua tu only 3 months alafu inakuwa. But sasa kwa mimi hii yangu nilipanda kuchelewa. That's why unaona ikiwa at that level, but naipatia kama mwezi moja na nusu hivi. So by mwezi wa 10 hapo ikiisha, mahindi itakuwa imekuwa tayari.
Hope utatuita utuambie, ile mahindi yetu it has really grown, unatutumia, you'll parcel it for us.
Oh, of course.
So like every other business huku nje, there are challenges zenye mtu hupitia on a daily basis. Wewe kama a young farmer, what are some of the challenges zenye unapitia we mwenyewe?
So umeongelea about challenges. Of course, kila mkulima ana challenges zake. Hata mimi niko na challenges zangu. So at times unaweza kuta umeenda kununua seeds, maybe umeuziwa seeds mbaya.
At times unakuta ni wakati wa ukame, kuna jua sana, unakuta mboga zimeharibika. So kuna challenges mingi, and then challenges zingine kwa hao wenye nimementor, nimewagawia mahali penye ambapo wamepanda, unakuta hao wameachilia mahali pao, hawajapalilia, wamewachilia hivyo. So unajua kwa mahali kama mboga ama mahindi ukiachilia haiwezi ikagrow. Mahindi inataka uipalilie, umwagilie dawa na umake sure iko shamba iko safi. Sasa hao wakiwacha hivyo, that is another challenge. Yeah, challenge zingine ni wakati wadudu wanakuja. Unakuta wadudu wamekata mboga, wamekata mboga, so lazima uende ukanunue dawa ili ukuje ukamwagilie kwa mboga, ndio hao wadudu wakaweze kukufa. So hiyo ni challenges kubwa ambazo na face.
So maybe nikirudi hapo kwa challenge ya ukame, una manage aje wakati nafika hiyo msimu ya ukame, like kumwaga maji, kila kitu, schedule yako ukuaje hiyo time?
Ndiyo, okay, kumwaga maji nani lazima, lakini sasa kuna tatizo hapa wakati inakujia kwa kumwaga maji kwa mahindi. Huwezi ukamwagia maji mahindi. Of course mahindi imechukua place kubwa na huwezi ukaanza kutembea na ndoo ukimwagia maji kwa kila mahindi. So hapo kwa mahindi ni kuacha tu hadi ambapo mvua itarudi, ndio mvua inyeshe, mahindi ikue. Lakini kwa upande wa mboga, maanake mboga imechukua nafasi kidogo. Kwa mboga unaweza ukamanage. So kwa schedule yangu mi huwa na fix, ninamwagia mboga zote maji.
Oh, so wewe upanda mahindi msimu tu ya mvua peke yake?
La hasha, sijasema hivyo, napanda mahindi msimu wote. Juu unajua ukisema ati utapanda mahindi msimu wa mvua peke yake, hiyo haita make. Kwa kila mwaka lazima upande mahindi. Ya, na kila mwaka ina msimu wake. Kuna msimu wa jua, kuna msimu wa mvua, lakini mahindi itafanya tu, no matter what, mahindi lazima tu itakuwa.
So maybe when given an opportunity like right now, maybe you can advise youths pale nje, because as we can see, it's not like you've hit your 30s, you're still a youth and you're actually managing to do your career job and at the same time kukua a farmer. Yet we have youths hapa nje whereby they're not doing anything. They're just sleeping. Some are still at their parents' house. Others, they are waiting for white collar jobs because they feel like they're more suitable sitting pale kwa kiti, pale giving out orders. So what can you advise the youths hapo nje according to kuchapa kazi? What is that one thing that you can encourage them with so that they can know it's not about having a white collar job. It's all about you having something that you can call your own.
Okay, so according to your questions, umeniambia to advise youth. Yes, unajua for me siwezi huwa I don't choose work. Mimi nasemaga kazi ni kazi. Na kazi yote as long as inaniletea chakula kwa meza, hiyo kazi nitaifanya. I don't care kama nitaenda kuosha barabara. I don't care kama nitapanda mahindi. I don't care kama ninafagia kwa nyumba ya mtu. As long as ninapata pesa, that is work. So kwa mayouth, najua mayouth wengi huku nje huwa wanakaa wanasema, "Oh, mi nataka kazi ya ofisi." Oh, they want ile pesa ya haraka. But as for me, hiyo siwezi nikasema ati hiyo ni advice. Mayouth wengi siku hizi wanalala sana, hawapendi kufanya kazi, ni wazembe sana. Yeah? Sasa ukiangalia msee kama mimi at my 20s, I do work hard because ninajua niko na watu wenye wananitegemea. I have brothers, I have my mom, lazima ni support in any way I can. So kwa mayouth pale nje, msee, usilale tu kwa nyumba unasema unaongojea ambayo imekuwa tayari, unaongojea tu kupewa. Mayouth wengi pale nje kazi ni kushinda wameitisha, "Hey brother, niokolee 200, hey brother, niokolee 100," na hata ile pesa yenye anataka umuokolee, anataka kwenda kuchoma nayo, anataka kwenda kukunywa nayo pombe. So mimi siwezi nika advise youth akae kwa nyumba akifanya akishinda amelala. Nowadays youth wengi wanashinda kwa nyumba, wamewatch series, wamewatch movies, they don't care about tomorrow. The future is bright. The future is for youth. Lazima tujitume na kazi. Usichague kazi no matter what. Jitume kwa kazi ambayo Hiyo kidogo ambayo unafanya na hiyo pesa kidogo ambayo inakupatia, that is your own sweat, that is your own money. Jitume, amka huko nje. Eh? Usianze kusema ati oh, mimi nangojea sijui dada atanisupport, oh, nangojea mama atanisupport. Wake up, go out there, whatever kazi ambayo utapewa, hata kama ni kulimia mtu shamba, jitume. Hiyo kidogo ambayo uko nayo, it's better than nothing, it's better than kuomba, it's better than kuamka na kwenda kuibia mtu huko nje. At long last utashutiwa. Like for example, kuna mayouth wengi ambao wamejiunga na this group ya Confirmed, unaona? Na tumesikia tu stori zao, tumekuwa tukiwaona kwa news, wengine wameshutiwa, wengine sijui wameuliwa, wengine wameshikwa, wamepelekwa jail because hawana kazi ya kufanya. Kazi yao ni kuamka asubuhi, wanaenda kutarget mahali, wako na target place yao, wanaibia msee, hata kama ni kwa M-Pesa shop, hata kama ni kwa bank, and then at long last unakuta msee ameuliwa. So my youth, vijana wenzangu, hata hapa mimi ni youth, mkiniona hivi mimi ni youth at my 20s, but nimejituma. So what I can advise you guys, kazi ni kazi. Hata kupalilia maua pale nje ni kazi, hata kukata maua pale hivyo, hata kulimia mtu shamba, that is work. As long as inakupatia pesa, eat your own money, be proud of whatever small you get, na itakufikisha fine life.
So I guess I do not have to add anything more to whatever Vincent had said. I think amesema yote. Like lazima ujitume and there's nothing more happy than you kukula sweat yako. Thank you so much kwa kutu allow kukuja kwa farm yako and actually advising the youth hapo nje na kutuonesha that kazi ni kazi, watu wachape kazi hapa nje. And it feels so nice knowing that ile 200 unatoa, you worked for it, other than mtu ako pale nje anasema venye alikukopesha. So thank you so much and we were happy to have you. So guys pale nje, it was such an amazing day kukua hapa na kulearn about crops na kujua kazi ni kazi. Haijalishi wewe ni watchman, haijalishi unafua manguo, haijalishi uko pale kwa ofisi, haijalishi, as long as it's your work, as long as you're doing it from your heart, hiyo ndio kitu tunataka. So sisi tuko hapa kuhakikisha we appreciate you, tunaangalia wewe fanya kazi, uko pale unafagia barabara, we will come appreciate you. Siku zote tunasema chapa kazi kila mara. I am your host Sylvia Chemtai. Until next time, stay safe.
Usichague